Kuja kutembelea duka hili maarufu sana la Tezenis, ni duka la nguo za ndani. Tuweze kuona biashara hii wenzetu wanaifanyaje, kwa sababu kama duka kubwa hivi biashara yake kubwa ni nguo za ndani na wanaifanya kwa mafanikio makubwa, basi kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo karibu tuende ndani tukaone mpangilio wa vitu ukoje, duka lao linaonekanaje, hali mule ndani ikoje, na sisi tunaweza tukapata kitu gani hapo kikatuwezesha kuboresha biashara zetu za nguo za ndani. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na mtu mwingine ili kwamba tuweze kuendelea kujifunza ni namna gani hizi biashara zinafanyika Europe na tufanyeje ili kuboresha za kwetu pia.
Sasa ukitokea nje ndivyo ambavyo pale mlangoni kwao panaonekana. Kioo kimoja kisafi sana na milango yao bwana ni automated. Ukisogea tu hapo karibu basi ya inafunguka yenyewe, unaanza kuona hili duka ni kubwa kwa kweli. Sawa, kuna maduka makubwa zaidi ya hili, lakini na lenyewe hatuwezi tukasema ni dogo. Sasa moja kwa moja nilijikita kuangalia mpangilio wa bidhaa. Ehe, na kitu kimoja ambacho nilikigundua kwa haraka sana ni kwamba wanatumia hizi hangers. Kwa hiyo nguo zao karibia zote, iwe ni brazia, aha, iwe ni chupi, iwe ni nini, basi zote tayari zimening'inizwa katika utaratibu ambao unazifanya zipendeze, lakini pia unakuwezesha kuona kwamba bwana zipo za aina hii na aina hii na aina hii. Hazijajificha. Na hivyo basi bidhaa zao zote wameweka katika utaratibu huo. Lakini niligundua vile vile of course wameweka lebo. Wameweka lebo ambayo inaonyesha bei, inaonyesha size. Kwa hiyo ukifika pale moja kwa moja ukishika unajua size, lakini vile vile unajua na bei. Kwa hiyo basi inapunguza ile bwana shilingi ngapi shilingi ngapi inanitosha initoshi ya. Na nikaona pia pembeni wana bidhaa nyingine. Kwa hiyo wao wanafanya nguo za ndani, lakini hawajaishia tu kusema kwamba bwana brazia labda ama labda nguo nyingine za ndani. Hapana, hata vile vifaa vinavyohitajika. Kwa mfano hizi ni kama aina fulani hivi ya brazia, lakini ni za silicone. Vitu fulani hivi ambavyo kina dada wanawake tunatumiaga, lakini sio necessarily za nguo. Lakini pia nikaona hata na vifaa kwamba labda kama nguo yako fulani imekatika, labda brazia, unaweza ukaja hapa ukachukua kitu kaenda kushonea. Kwa nikaona mbali tu na kuuza zile bidhaa kama zenyewe zilivyo, wameweka pia tuseme na accessories, vitu vidogo vidogo vya kukusaidia kutunza nguo zako. Kwa hiyo basi kama nilivyowaambia, mpangilio wa hangers nimeupenda sana. Yani ukifika hapa bila shaka unajua kabisa kwamba bwana kilichopo ndio hichi na ndio kinaonekana hivi. Na utaona wameweka kuna material tofauti tofauti, kuna muonekano tofauti tofauti, kuna urembo tofauti tofauti. Na hiyo background nyeupe, umeona ukuta wao una background nyeupe hivi. Ngoja tusogee upande mwingine utaona vizuri, lakini ukuta una background nyeupe, kwa hiyo unafanya zile nguo zionekane kwa uzuri. Hii ni mitindo mingine, lakini pia mtindo ni ule ule wa kuweka kwenye hangers ndogo ndogo, na hivyo basi unaona kwa uzuri kabisa. Na of course wameweka rangi tofauti tofauti, size tofauti tofauti, kitu ambacho nadhani hicho hata nyumbani tayari tunakifanya kwa uzuri tu. Utakuta bwana tuna vitu vya size tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti na kadhalika. Unaona ule ukuta mweupe kule nyuma, nyuma ile midoli pale ambayo inaonyesha mikato mbalimbali ya nguo za ndani, ule ukuta ni mweupe. Kwa hiyo basi unatoa tofauti nzuri sana kati ya rangi ya nguo yenyewe na rangi ya ukuta. Kwa hiyo unaona bidhaa vizuri. Kama hapa unaona kabisa kwamba nyuma kuna nyeupe. Imagine rangi ingekuwa nyekundu, nadhani ingekuwa inakinzana, ingekuwa ina nguvu sana, na hivyo basi kuna namna huenda hizi nguo zisingeonekana katika umaridadi ambao unaonekana. Sawa sawa. Kwa hiyo mpangilio ndio kama huo, na aina ni nyingi. Kingine ni kwamba wana aina nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo wewe unataka za kuendea, kwa mfano niliona pia wana nguo baadhi ya mazoezi. Yaani unakuta kama ni bra ya mazoezi, lakini vile vile nilikuta hata wana vitu kama zile tunaita swimming costume vya kuendea kuogelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamechukua hili swala la nguo za ndani kwa upana wake. Kingine, mwanga wao ni mzuri. Umeona zile taa hapo juu?
Taa ni nyingi kweli, na hivyo ukiingia pale ndani yani hakuna kona kona ambayo imejificha, hapana. Mwanga ni mzuri na unafanya eneo lionekane vizuri. Alafu umeona pia rangi ya duka ni nyeupe. Sasa nilichopenda, wana eneo la kujaribishia nguo, ila ninavyojua kwa kawaida nguo ya ndani huwezi ukaenda ukajaribisha, ila kwa vile niliona wanauza nguo nyingine kidogo kama hizi pembeni hapo, nikahisi itakuwa hizi sasa ndio unaweza ukaenda kujaribishia. Na hiyo sasa utaona kingine ni kwamba wameweka promotion zao. Umeona hapo juu, hapo juu hayo ni mabango yao yenye promotion kwamba bwana, aina hii ukinunua 4 basi utapata kila moja kwa euro 10. Ya, kwa wamekuwekea hapo promotion, na wewe unaweza ukatengeneza mabango yako vizuri, kaweka mtu akiingia pale ndani anaona promotion iko hiyo hiyo, yani kama vile ambavyo ilivyo. Kingine ni kwamba pako pasafi, pako very well organized, na unaona hata vitu vyenyewe hivyo wanavyoviuza vina ubora kwa kweli. Mtindo ni tofauti tofauti, lakini unaona ubora wa material, unaona mikato ya aina tofauti tofauti na kadhalika. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kingine ambacho labda ningependa nikizungumzie kwa leo ni kusema tu range ya bidhaa ni kubwa, range ya bidhaa ni kubwa sana. Yaani kuna mikato aina tofauti tofauti ya brazia, yani mikato ni mingi. Kwa hiyo ukifika hapo kama mteja, option zile zinakuwa nyingi kweli kweli. Hata hizi silicone covers, silicone bras zile ambazo sasa hazina, tuseme kama hizi hapa sio kitambaa, lakini kuna namna ambavyo vinamsupport mwanamke, vinamsupport mwanadada, basi na zenyewe ziko katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivutiwa sana na range kwa sababu unajua mteja ni mtu anayependa tofauti. Ehe, atafika, ataangalia, ataangalia, ataangalia mpaka anakuja kununua, kashaona vitu vingi. Kwa hiyo hawa sawa, mtaji wao ni mkubwa kwa sababu hili ni duka mojawapo tu. Hii ni brand ambayo ina maduka mengi kwenye nchi tofauti tofauti, kwa mradhi Europe. Kwa hiyo hili ni duka mojawapo tu. Ya, lakini utaona basi hata kama mtaji wako wewe sio mkubwa kama hawa mabwana, ni vizuri kuwa na vitu tofauti tofauti. Wateja wanapenda sana kuchagua, yaani kabla ya kununua kaona vitu 5, 10, 15 na vitu kama hivyo. Na ile midoli kule juu sio mibaya, nimeiona sana kwenye maduka yao ya nguo, midoli ile ambayo inaonyesha mikato mbalimbali ya nguo. Sasa unaweza ukaona kidogo kutokana na tamaduni zetu. Naonaga hata sisi hiyo midoli tuko nayo of course. Unajua kuna vingine wanavifanya na sisi tunavifanya. Na mimi navisema, we utaona kitu gani tayari unakifanya, kitu gani unahitaji uboreshe. Kwa hiyo utaona kwenye midoli ni namna gani unaweza ukaweka na wewe midoli, lakini je, itaendana na tamaduni zetu, kwa sababu kuna mazingira fulani ni very sensitive, ukiweka inaweza ikaleta mushkeli. Lakini otherwise ni kitu ambacho naona ni kizuri. Kwa hiyo basi baada ya kuzunguka zunguka hapa ikabidi niendelee kwenye ratiba zangu nyingine. Ehe, naona mambo ni simple tu kama nilivyosema. Eneo ni safi, mwanga wa kutosha, hangers za kuning'iniza nguo, range kubwa ya bidhaa. Na of course wanauza vitu vingine ambavyo vipo hapo, nguo zinazoshabihiana na vitu kama hivyo. Na kutokana na ukubwa wa haya maduka, naona kwa kawaida wana wafanyakazi zaidi ya mmoja. Yaani hapa tu nilipofika nilikuta wafanyakazi kama watatu tayari, ni mapema. Mwingine anakuwa anasimamia eneo hili la fitting room, wengine wanakuwa wanapanga vitu, wako busy kweli kweli. Kwa hivyo basi unaweza ukaona kwamba ni kutokana pia na mtaji wao ni mkubwa, right? Sawa sawa.
Sasa kuna mziki sijui utanisikia, lakini nitaka nikuonyeshe nikiwa bado niko hapa ndani kwamba bwana, huu utaratibu wao wa kuweka hizi nguo zote kwenye hangers nimeupenda sana, kwa sababu yani unafanya zionekane vizuri, alafu kuna smartness fulani hivi, alafu inakuruhusu wewe mnunuaji sasa ukifika hapa yani uweze kujionea bayana mambo yalivyo. Umeona hata hizi ni zile naamini ni sports bra hizi wameziweka kwenye hizi hangers.
Ni kitu ambacho kimenivutia sana. Hata hivyo basi, tafadhali tuendelee kuangalia na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na mtu mwingine ili kwamba tuweze kujifunza kutoka kwa wenzetu wanafanyeje biashara zao. Basi nikushukuru sana, na kwa leo sitakuwa na mengi mno. Ehe, naona mambo ni straightforward, ila naomba uniambie utapenda kuona namna ambavyo biashara gani inafanyika huku Europe. Ni kitu gani utapenda ujifunze? Ehe, kwa sababu mwisho wa siku tunajifunza kutokana na wenzetu. Unajua usipoona watu wanaofanya vizuri na ukaenda kuangalia wanafanyeje na ukajifunza kutoka kwao, unaweza ukawa unaona vitu unavyofanya ni sawa, lakini ukienda ukaona da, kweli ninavyofanya sio vibaya, lakini naweza nikaboresha hapa na hapa na hapa. Kwa mfano mimi nimependa sana hayo mabango yenye promotion hapo juu, yana ubora mzuri, na ukifika hapa basi ya moja kwa moja unajua kabisa bwana, hapa bei ya nikinunua nne bei inakuwa hii na vitu kama hivyo.